Wewe na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niliongea aina nyingi za laana, lakini laana ambayo tunaenda kuongea leo ni laana ya kusemewa maneno. Na nilisema siku ile wakati wa utangulizi kwamba hii laana ya kusemewa maneno si kwa sababu ya hasira ya mtu, si kwamba mtu amekasirika, bali ni mtu anaamua kwa sababu tofauti tofauti. Mwingine inaweza kuwa ni kwa sababu ya wivu, mwingine kwa sababu ya hofu, mwingine kwa sababu ya kisasi, na sababu nyingine chuki na vitu vingine. Kwa anaamua kwenda kwa mtu ambaye yeye anampa ujira. Yaani anaenda kwa mtu anapeleka, au wakati mwingine anaweza akazungumza yeye mwenyewe akasema kuanzia leo au kufanya hiki, mtu huyu awe hivi au hivi. Au anasema tu maneno ambayo sio mazuri kwa sababu anakufahamu. Lakini wakati mwingine anachukua hatua, anaenda kwa mtu fulani, anaweza kuwa ni mganga, anaweza kuwa ni mchawi, anaweza kuwa ni mzee wa familia, ama ambaye atakwenda kwake yeye atatoa ujira ili amfanyie kazi ya kumsemea mtu mwingine maneno mabaya yenye hukumu, kwamba yule anayetamkiwa yale maneno aweze kufika mahali apatwe na mambo mabaya. Inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa kutokufanikiwa, inaweza kuwa kwamba tu awe na mateso. Yaani hatuna mateso ya ugonjwa, lakini tu awe ni mtu ambaye anaishi katika mateso. Na wakati mwingine inaweza kuwa labda umaskini, kwamba kila atakachokifanya asifanikiwe. Unashangaa unafanya biashara na wenzako wanatoka, lakini wewe biashara yako unakuta haiongezeki mahali popote. Au wakati mwingine katika maisha yako inatakiwa ufike mahali utoke ufanikiwe wewe mwenyewe, kwa sababu aidha ya ujinga, upumbavu, unaamua kuondoka mahali ambapo ulitakiwa uwepo ili baraka zako zikukute. Kwa sababu mtu anasema kwamba ameshakuambia maneno kwamba mtu asifanikiwe. Kwa hiyo inapofika unataka ufanikiwe utoke, tayari ile nguvu ya maneno ambayo imetamkwa, kwa sababu yanapotamkwa yale maneno, kwa sababu si kwa njia ya kimungu, unakuwa umekabidhiwa katika ulimwengu wa roho, aidha ni kwenye mapepo au kwenye nini. Kwa hiyo inakuondoa mahali kulikuwa unatakiwa ufanikiwe, unatoka na kwenda mahali kwenye kupata shida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unataka kufika mbali kwamba huyu mtu anawekewa kizuizi au mpaka kwenye maisha. Kwa hiyo katika maisha yako unaweza kubaki kuwa mtangatangaji. Kuna watu ambao hawaishi mahali, akaishi miaka 5, miaka 4. Akiishi tu hapo akaanza kufunguka anaondoka. Si kwamba anafukuzwa, lakini jua kwamba huyu mtu amenenewa maneno yenye laana. Lakini liko neno lenye nguvu zaidi ya maneno ya mganga, zaidi ya maneno ya mchawi, zaidi ya maneno ya mzazi au mlezi, zaidi ya maneno ya kiongozi wako ambaye anaweza yeye akaenda kwa edha kwa waganga na kutamkia maneno, au zaidi ya kitu kingine chochote. Kwa sababu wewe ukiamini haya maneno ya Mungu, hakutakuwa na athari yoyote hata kama utanenewa laana. Kwa sababu yupo mtu ambaye atashughulika na kuzifuta na kuziharibu kwamba hazitakufikia. Tutaangalia leo kwa mfano wa Balaki na Balaam. Hesabu 22 mstari wa 5. Tunajua kwamba Balaki alikuwa ni mfalme. Alikuwa ni mfalme. Na Balaam alikuwa ni mtu aliyetumika, naamini alikuwa kama ni mtu mwaguzi ambaye alifahamika kimataifa. Kwa Balaki alipoona kwamba watu wa Israeli wametoka Misri wameingia kwenye nchi yake, akawa na hofu. Kwa akatafuta mtu, akatuma watu waende wakamwite Balaam ili aje afanye kazi hiyo. Tasoma ile Hesabu 22 mstari wa 5, Biblia inasema mstari wa 5 mpaka wa 6. Basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaifunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Mstari wa 6, basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda mtaweza kupata tupate kuwapiga, niwafukuze.
Watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Kwa hiyo hapa Balaki akatafuta mtu, akatafuta mjuzi, anaweza kama alikuwa ni mwaguzi, kwamba amuite aje awalaani wana wa Israeli ambao yeye alikuwa na hofu kwa sababu ya taarifa alizozipata ambazo alizisikia kutoka kule walikokuwa wametokea kwamba hili taifa lina nguvu. Tunaelewa kabisa kwamba Balaam yeye hakuwa Mwisraeli, lakini ni mwaguzi aliyejulikana kimataifa, na Balaki alidhani kuwa huyu angeweza kuwalaani wengine kwa kushawishi miungu na kuzimu kwa kutumia ujuzi wake wa siri za uchawi, uganga na kila aina ambao ujuzi alionao. Kwa aliamini hivyo, na ndio maana akatuma watu. Na ukisoma ile sura ile kuanzia sura ile ya 23, si kwamba alikwenda mara moja, hapana. Alituma watu mara ya kwanza, alituma watu mara ya pili. Lengo ni mpaka amshawishi Balaam aje. Sababu mara ya kwanza Balaam alikataa, akasema siwezi kuja. Lakini kwa sababu wakati wa usiku Mungu alimuonya. Lakini walipotuma mara ya pili, Balaam niseme ile hali akashindwa kuvumilia. Akaambiwa haya, nenda. Utakapofika kule nitakalokuambia ndio utakalosema. Kwa Balaam akaondoka akafika kwa Balaki ili kwamba aweze kuwalaani Israeli. Unajua, kama ambavyo walivyo manabii wa uongo hawajali heshima ya Mungu au utakatifu wa watu wa Mungu. Kuna watu ambao wanaona kila mtu ni sawasawa, kwamba vile walivyo wanaotaka kufanya wanajiona wana uwezo kuliko hata Mungu. Kwa hiyo huyu Balaam na Balaki hawakuweza kuwa na heshima kumheshimu Mungu wa kweli, ila waliamini miungu yao kwamba itaweza kufanya kile ambacho wamekipanga. Waliamini miungu yao kwamba itafanya walichokitaka. Na hii ndio shida hata kwenye kanisa la leo. Unajua kuna mahali sio lazima kwamba uwe labda muasi, lakini unaweza kuwa unafanya vitu kinyume ukashindwa kumheshimu Mungu. Kama tulivyosoma jana kwa Daudi, Biblia inasema kwamba Daudi Mungu akamwambia kwamba umeshindwa kuheshimu, yani kumheshimu Bwana na neno lake. Kwa na hawa walishindwa kumheshimu Mungu wala watu wa Mungu. Kumbuka kuwa kama walivyokuwa wana wa Israeli, nao pia wewe na wengine waliokoka wamechaguliwa kwa ajili ya huduma ya sasa na ya baadaye. Ili Mungu afanye kazi duniani anamhitaji mtu, na ili shetani afanye kazi anamhitaji mtu. Kwa hiyo wakati tunapoishi kuna vita inayoendelea ya kiroho ambayo haikomi, ambayo haisimami, ambayo ina maana kwamba kadri tunavyoendelea hii vita inaendelea kupamba moto. Kwa hiyo tunaona hapa alikuwa anataka awalaani wana wa Israeli ili wasifanyikiwe, lakini Mungu huwa ana mpango kwa ajili ya maisha ya kila mtu ambao ni mzuri. Haijalishi dunia inawaza nini, haijalishi wale wanaokuchukia wanawaza nini, haijalishi wale maadui zako wanawaza nini. Anasema hivi katika Yeremia 29 mstari wa 11. Yeremia 29:11, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo Mungu ana mpango. Shetani ana mpango wa kuharibu kazi yake, ana mpango wa kuharibu watu wake, ana mpango wa kukuharibia hata maisha yako. Lakini huyu Mungu anasema na yeye anakuwazia mambo mema, kwa sababu mawazo aliyonayo juu yako ni mazuri, kwa sababu kuna kusudi lake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitu kikubwa ni kwamba usiruhusu dhambi za watu wengine zikurudishe nyuma. Yaani yale ambayo yanasemwa na watu, yale ambayo yanatendewa na watu, usiruhusu ya kurudishe nyuma. Hata kama watakusema maneno mabaya kiasi gani, wewe hayo usiyasikilize. Wewe songa mbele, kwa sababu ukiyasikiliza maneno ya watu yanaweza kurudisha nyuma. Kwa hiyo usiruhusu vifungo ambavyo wengine wanavyo vikufunge wewe pia, sababu kuna watu wengine wana vifungo, anataka pale alipo yeye na wengine wasiondoke. Hasa wewe ambaye ni Mkristo, ambaye ni mwamini, Usikubali kwamba watu wenye vifungo vyao wakulazimisha na wewe ufungwe pamoja na wao. Kama unataka kutengeneza magereza kwa ajili yao, hayo ni kwa ajili ya ufanyaji wao wenyewe, lakini Mungu akuweke wewe huru kwa sababu wewe umeokoka. Kama tunaona wana wa Israeli kwamba wana Mungu hawakuogopa pale Balaki alipomwita Balaam, sababu walijua wao ni akina nani. Na wewe ni Mkristo leo, yaani usijali wanaokuzunguka wanafanya nini, usijali wanakusema maneno gani, hata kama unasikia kwa masikio haya wamesema leo hataamka, leo hatafanikiwa, leo tutafanya hivi, wewe usifanye kitu chochote cha kinyume. Bwana asifiwe. Yohana 8:36, Yohana 8:36 anasema, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, tuamini Yesu Kristo na kazi ya msalaba, ile damu inapokuwa inakufunika, ile damu inapokuwa juu yako, shetani hawezi akafanya jambo likafanikiwa. Unachotakiwa wewe ni kuamini. Kwa hiyo hata kama kuna laana ya kusemewa maneno kwamba huyu atakapotoka leo asifike, lakini kwa sababu damu ya Yesu inakufunika utafika unakokwenda. Asifanikiwe, kwa sababu na damu ya Yesu utafanikiwa, kwa sababu wewe unakuwa na kitu cha ziada cha wao wanachotumia. Bwana asifiwe. Na usiruhusu upofu wa kiroho wa kutafsiriwa vibaya kwa neno, ambapo wengine wamekwamishwa na hayo maneno, na wengi wamekwama. Wamekwama kwa wenzao ambao wanaishi nao kwenye dhambi. Yaani kuna watu ambao wanaishi na wewe lakini wanafanya dhambi. Kuna watu wanaotembea nao wewe lakini wanafanya dhambi. Kuna watu ambao inawezekana wanafanya shughuli na wao lakini wao wana dhambi.